PG. Parental guidance is advised.
Jambo mtazamaji wa Property TV, mimi ni Jeremy Damaris kwenye kipindi chetu cha Kuidhinisha Ndoa, mahali ambapo huwa tunaangazia mambo yanayofanya ndoa zetu ziweze kuinuka vizuri na tuweze kukaa na upendo katika jamii zetu. Na ninashukuru sana kwa sababu ya mashabiki wetu ambao wamekuwa wakifuatilia hiki kipindi na wamekuwa wakisema ya kwamba kinawasaidia sana. Mwingine anaitwa Gladys. Gladys, nashukuru sana sababu tumepata arafa yako na ulikuwa unasema ya kwamba mchungaji aweze kuombea familia yako, maanake mume wako amekuwa ni mtu wa pombe sana na amekuwa akiwalaani watoto wako, na pia vile vile amefika mahali pakuwa wanapigana na watoto wako vita ya mwili, yaani mzee na kijana wanapigana, na tutakuwa tukikuombea sana, sababu sisi furaha yetu ni watu wakae kwa upendo. Pia niko na jamaa mtu anaitwa Telegech. Telegech, sijui kwa upande mgani huku niandikia vile, lakini nashukuru sana sababu pia wewe umekuwa shabiki wetu wa kipindi hiki chetu cha Kuidhinisha Ndoa. Pia nina mwingine anaitwa Bwana Enoch. Enoch, kupitia kipindi ambacho kilikuwa, sababu tulikuwa tunaongea kuhusu homosexuality, kwa nini homosexuality imezidi katika taifa letu la Kenya, na sisi kama kanisa ama kanisa msemo wao ni upi, na pia macounselors, watu ambao wana wafunza watoto wetu na pia wanafunzi wetu, msimamo wao ni upi, sababu tumewapata hata viongozi wakubwa wanaunga jambo hili ama ni janga la homosexuality. Na Enoch alikuwa anauliza kwani na pia earrings, ni wapi Biblia imeandika mambo ya earrings na wamama wanastahili kuvaa earrings, ni wapi pameandikwa? Tutakuwa tukikujibu tukiwa na mwinjilisti Mercy Washama. Na pia Mombi unasema ya kwamba hiki kipindi cha homosexuality kilichokuwa pale tulikuwa tunazungumzia kuhusu wanaume kulala na wanaume na pia ladies kulala na ladies na mambo ya lesbianism. Na nashukuru sana sababu pia tumekuwa na mashabiki wengi wameweza kusema ya kwamba wamekuwa katika zile shida masturbation, na Mungu amewasaidia, wameweza kuacha kulingana na mafunzo yenye tunawapa hapa tukiwa na mwinjilisti Mercy Washama. Na leo hii nashukuru sababu pia hatuko tu na mwinjilisti peke yake, tuko na shabiki wetu mmoja ambaye amekuwa katika zile shida na tungetaka tujue aliwezaje kuzitoka na amenufaika vipi na anaweza wa challenge wale wako kwenye hizo tabia namna gani. Kwa hivyo leo hii tutaendelea na mambo hayo, tujue tutaweza kuwaokoa vijana wetu vipi wenye wako high school na pia ladies wenye wako high school, wanafunzi wetu wameingia kwenye hizi tabia, tutawasaidiaje ili waweze kuzitoka. Na kama uko na swali lolote lile, unaweza tuandikia alafa fupi kupitia nambari hizo na tutaweza kujibu maswali kulingana na uwezo wetu na jinsi Mungu atatusaidia tukiwa na mwinjilisti Mercy Washama. Na nimekuarifu leo tuko na shabiki wetu ambaye amekuwa katika hizo tabia, lakini Mungu amemsaidia ameziacha. Anaitwa Susan Wambui kutoka upande wa Utawala. Kwa hivyo watu wa Utawala, tuko na shabiki kutoka upande huo, na kama pia uko na shida na ungetaka kushare na wananchi, tutakusaidia uweze kufika kwenye hapa kwa Property TV. Kwa hivyo usibanduke, wacha tuongee na Mercy Washama mwinjilisti. Jambo mchungaji.
Mzuri sana Bwana Jeremy.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Naona leo hii umeng'ara kabisa pia.
Thank you very much. Hata wewe nakupenda ukiwa na chago green. Sijui kama watu wamekwambia uko sawa.
Ah, wewe ndio wa kwanza siku ya leo.
Waambie wawache wivu. Uko sawa. Chago green imekutoa vizuri sana.
Nashukuru sana. Na pia ninaona tuko na mgeni pia, ningempa nafasi aweze kuwasalimia watazamaji wetu wa Property TV.
Hamjambo watazamaji wetu, naitwa Susan. Nimekuja kushare na nyinyi about lesbian na masturbation.
Wow.
Yeah.
Karibu sana Susan, na tutaamini ya kwamba tutaweza kuwasaidia watazamaji wetu pale nyumbani. Haya, mwinjilisti, last time nikikumbuka vizuri tulikuwa na swali nilikuachia.
Ndio.
Nikwambia kuna jamaa amekuwa akinisumbua sana. Akaniarifu ya kwamba, lakini nilikwambia jina tutalibana. Akaniambia ya kwamba Jeremy, mimi niko na shida. Nilianza kumea matiti. Nikaendelea hivyo, nikaanza kujipata ninapata mens kama wanawake. Sasa mpaka wakati akafika mahali akafukuzwa na jamii yake, wazazi wake hawamkubali. Sasa ni kama anaona amechukiwa sana. Na hiyo kitu inakujanga every month. Na alikuwa ananiambia akikasirika sana inakuja twice per month. Sasa hiyo ni shida alikuwa anajiuliza. Sikuweza kumuuliza zinatokea wapi, lakini aliniambia ni kitu inakuja kama uvimbe. Alafu inatoboka tu. Sasa sijui utamsaidia vipi kabla tuingie kwenye mjadala wetu na Susan.
Sawa, sasa hiyo maneno iko Jeremy, na mimi kile ninageweza kusema ni ya kwamba kuna biological, we call it biological abnormality. Biological abnormality ni kitu ambacho kinahusika na genes za mwili. Mtoto akiumbwa, jinsi za mwili wake ama jinsi za wazazi zikiungana, ikitengeneza kile kitu kinaitwa mtoto, hizo jinsi ndizo zinakuja kulete mtu ambaye ni abnormal.
Na ndiposa nikasema ni abnormality. Hao watu sana sana tunawaita homophobe, I can't remember that name, but it is hermaphrodites, kitu kama hiyo, according to the biology.
Okay.
And hao watu wako na misuli, anakaa kama ni mwanamke, anakaa kama ni mwanaume, unashindwa ni mtu wa aina gani.
Ni kweli.
For example, anaweza kuwa nje maumbile unamuona ni mwanamke, lakini organs zake za ndani ni mwanaume. Inaweza kuwa the other way round. Nje unamuona akiwa amechanganyika, ako na nywele nzuri, ni mrembo, anakaa msichana, lakini ako na ndevu.
That is true.
Sasa hiyo ni kusema ya kwamba kuna biological problem somewhere akiumbika. Kwa hivyo mtu kama huyo ambaye anaona matiti inamea na tena anaona monthly period like mwanamke, ni kusema maumbile yake iko na kasoro. Ni kusema vile alikuwa akiumbwa, process yake, genes zake ziko na shida wakati wa uzazi akizaliwa. Ndiposa unaona ako na zile genes za mwanamke, ako na genes za mwanaume, ako mixed.
Okay.
Na huyo mtu aache kujidharau na aache kuona kama yeye ni mtu ambaye ni abnormal, hawezi kaa na watu. Na tena sasa hapa, kwa sababu sisi tunataka kuongea na wazazi, mkiwa na mtoto kama huyo, tafadhali msimuonyeshe madharau, msimuonyeshe kwamba yeye ni abnormal, msimuonyeshe kama hakuna upendo. Huyo mtoto ni wenu akiwa kwa nyumba. Hata ukijaliwa na kiwete, huwezi ukatupa yule mtoto kwa sababu utapata laana.
That's true.
Kwa hivyo tunataka tukuambie ya kwamba sisi tunakuhisi upende ule mtoto, kwa sababu huyo ni mtoto wako na hakuapply kuzaliwa akiwa vile. Hakuandika barua aseme, "Mimi nataka kuzaliwa hivi." Kwa hivyo hermaphrodite, anaitwa hermaphrodite, hiyo jina imeingia, ni kitu kinakuja as a product ambayo hamkuwa mnatarajia. Hao ni watu ambao wanazaliwa wakiwa ni wanaume na ni wanawake, lakini organs zingine zinakuwa ndogo kuliko zile zingine. Kwa hivyo zingine zinakuwa ni active kuliko zingine. Lakini huyo mtu ni half mwanamke, ni half mwanaume. Na ndipo nilikuwa nataka kusema ya kwamba wazazi, ukiwa na mtoto hermaphrodite, usimchukie, usimlaumu, kwa sababu that is a biological abnormality. Ni vile tu unaweza kuzaa mtoto awe ni kipofu, awe ni kiwete, na awe na ile shida ingine yoyote, lakini hii shida inaletwa na genes wakati wa uzazi. Kwa hivyo nataka kuwajulisha ya kwamba hiyo sio shida. Ukiifanya kuwa shida, ndio itakuwa shida. Lakini ukikubali mtoto wako na umwonyeshe unampenda, uache kumwonyesha madharau, uache kuonyesha wale wamemsurround hapo ati ya kwamba yeye ni abnormal. Kwanza mzazi ukiwa na tabia kama hiyo, unahitaji maombi. Kwa hivyo huyo mtoto utampenda vile alivyo, na kisha fundisha wengine kumpenda, kwa sababu huyo mtoto hakuuliza kuzaliwa vile. Na wewe ambao umezaliwa vile, ni wewe tuko na swali lako, ni wewe umetuuliza, tutafanya nini ama tutakusaidia namna gani ili uweze kujikubali, kwa sababu hivyo ndivyo umeumbwa. Na nilisema hapo mbeleni ya kwamba maumbile hatuwezi tukakosoa mwenye kuumba, hatuwezi tukamkosoa Mungu. Watu kama hao wako, yeye ni mwanaume ukimwangalia nje, lakini ndani ako na organs za mwanamke. Kwa hivyo mtu kama huyo ndio anapata monthly period, anashindwa inatoka wapi.
Ni kwa sababu kile kidude, ile organ ya mwanamke iko ndani yake. Kwa hivyo ukiona uko na shida kama hiyo, nikwambie hasa hiyo ni mambo ya maumbile. Usijidharau, usikuje kujichukia, usione kama haufai, usione kama hauna maisha. La hasha, uko na maisha na kunao wanakupenda. Kwa hivyo tangu wa leo ujue ni kweli uko hivyo, lakini ujikubali. Accept yourself. That is the way you are, and that is the way you are created, and that's the way you are living, because we cannot change that. Not even doctors. So we want to tell you to accept yourself, na usijidharau, na usijinyime haki yako, na wazazi mpende watoto kama hao, kwa sababu hawakuuliza, Jeremy, wazaliwe vile, lakini hiyo mambo iko.
Ni kweli. That's true. Mchungaji, pia kuna swali lingine labda naweza unganisha na swala hilo. Kuna hawa vijana ambao labda mtu akimaliza high school ama primary school, nasikia kijana amesema yeye hataki course ingine, course ya kwenda college, anataka tu kwenda kujifunza kutengeneza nywele na pia vile vile ile hali ya wanawake kuwatengeneza. Hao vijana tunaweza washuku tuseme huyu kijana ukiona aliamua kwenda katika kazi ya saloon, kazi ya kushuka nywele, labda ako na hiyo tabia ya kuwa upande wa homosexuality ama ni nini haswa? Tunaweza wa interpret vipi?
Hiyo ni profession. Na kila mtu anaweza kusomea kazi yoyote.
Yes.
Ndiposa tuko na madaktari wanawake, wanaume.
Okay.
Ndiposa tuko na tailors, wanaume, wanawake.
That is true.
Hiyo ni kazi kama ile ingine yoyote. Kwa hivyo usimshuku mwanaume ambaye ameweka saloon na anafanya kazi ya saloon, ama umshuku mwanamke ambaye ako na kinyozi. Unaona, kwa sababu hiyo kazi ya saloon inahusikana na kinyozi sana sana. Kwa hivyo ukiona ni mwanamke ako na kinyozi, wacha kufikiria yeye ako na mambo mengine ya kando. Kwa hivyo ichukue kama ni kazi kama ile ingine yoyote. Na nimekwambia Jeremy, mwenye kushuku huyu aangaliwe sana asiwe ni yeye ako na shida. Unaona?
Ni kweli.
Ukiona mtu akikufikiria wewe ni mwizi, mchunguze sana kama yeye hafanyi hiyo kazi. Kwa hivyo ukiona mtu anashuku mwingine, kwanza ajichunguze. Na tunapenda kusema hivyo. Ukijaribu kushuku mwingine, kwanza wewe jichunguze. Kwa hivyo ukiona mtu ambaye anashuka nywele na ni mwanaume, anafanya massage, anafanya ile kazi ingine ya saluni yoyote, si kwamba yeye anatafuta kazi ingine ya ziada. Hiyo ni kazi kama ile ingine. Wacha kumshuku ya kwamba anaweza kuwa wa homosexual ama anakuwa na ile kazi ya masturbation. No, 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 no. Hiyo ni kazi kama ile ingine.
Haya, mchungaji, ili tuweze kuangazia mambo ya Susan, ningetaka ni ujibu swala hili la mtu ambaye anasema wamependana na msichana kwa mwezi mmoja tu, lakini huyu mwanamke anasema ni lazima waende kwao nyumbani. Sasa anauliza, is that enough time kuwa umejua mtu one month?
Kumjua mtu kivipi? Ni anataka kumuoa ama?
Yes, Wamekuwa lovers for one month. Lakini mwenye anataka kumuoa, sasa anataka hivi waende nyumbani kwa kina mwanamke. Na ni mwezi mmoja. Sasa anauliza, is that enough time?
Okay, it might be not enough time, but it's a very good action ya kuprove to somebody that you mean business. You get me?
Yes.
There is business that you mean, and that is where you are asking whether you can get permission to go and visit the parents. This is to show that you have no secret.
That is true.
And you mean business. You mean what you say. What you are telling that lady, you mean it. If you are telling her, "I love you so much and I want you to become my wife," that means exactly the same. Hauna mambo ya kando. Hata kama hamfanyi harusi kesho, hata kama hamuongei mambo ya kufanya harusi next month, lakini huyu kijana amejitolea, amekwambia, "Nimekujua tu mwezi mmoja, lakini nataka tuchukue hatua ingine, tujue Wazazi.
wazazi."
Hiyo si kusema ya kwamba ati ako na haraka sana. Kile ako nacho ni openness ya kwamba Hana mtu mwingine anategemea ati atangojea aone kama wewe utakuwa wake ama haujaamua ama ako 50-50. Huyo ni mtu ameamua na amekata kauli. Kwa hivyo sitakwambia ya kwamba amekuja na mioto sana, ati ako na haraka sana. Hapana, kile nitakwambia kwanza fikiria, ako very positive, he mean business and he's ready for anything. That's why he's requesting you that you may go and visit the parent, at least ajue wazazi wako na ajue kama atakubalika kule ama atakataliwa. Kwa hivyo akikuja mkae kwa courtship, awe anajua wazazi wamemkubali.
Ni kweli.
Na kuna wengine wanakuja na hiyo haraka, akijua kuna kitu kingine amefanya na anataka kufunika.
Yes.
You get it? Sasa huyu amekuja na style ingine in a very different perspective. Yeye amefanya jambo lakini kufunika atakuja kukuharakisha.
Ni kweli.
Kwa hivyo ni vizuri umchunguze ni kwa nini hiyo haraka ni ya nini? Kwani uko na kitu unaficha? Ukae chini na yeye. Sana sana hapa tunahimiza watu kuongea. Dialogue.
Yes.
Kaa chini, ongea na yeye, muulize maswali mawili matatu. Tell me why hurry?
Ni kweli.
Why this hurry? Ehe. Kama ana hakika kile anataka na ana hakika kenye anapenda na ana hakika anaelekea wapi, atakwambia msimamo wake. Na sana sana nimetangulia kusema ukiona mwanaume kama huyo anakwambia wewe msichana muende kwenu aone wazazi, alafu kisha muende kwao uone wazazi wake, that person is very serious.
Ni kweli. Ni kweli mchungaji, sasa ningetaka turejee kwenye mada yetu ya siku ya leo. Na ninajua wasichana wengi na pia vijana wengi wamejiingiza kwenye hizi tabia na labda wanajiuliza wanaweza tokaje, na pia kuna watazamaji wengine wanashindwa watu huingiaje kwa hizi vitendo. Labda mtu ako na mtoto wake na hajui amejiingiza kwenye hii matendo ya masturbation ama pia kwa kupatana mwanaume kwa mwanaume. Na leo tuko na mgeni ambaye anaitwa Susan. Hapo awali alikuwa kwenye hizo tabia za masturbation, lakini sasa hivi amebadilika na amekuwa mtu mzuri. Tungetaka atueleze alianzia wapi, aliintroduciwa na rafiki na hiyo maneno imemdhuru kivipi. Susan, habari?
Nzuri.
Kuna watazamaji wako pale, labda ningetaka utueleze hii tabia iliingia lini ndani yako?
Okay. Nilikuwa on form 2. Yani background zangu nimelelewa na single mother. So there's a time come that brother ya my mom, bibi yake, ndiye aliniingiza kwa hayo mambo.
Brother, bibi?
Bibi ya brother ya mama yangu, my uncle.
Okay. Bibi ya your uncle.
Yeah, ndiye aliniingiza kwa hayo mambo.
Aha.
So alianza kunifunza kidogo kidogo na kunionya nisithubutu kusema.
Na alikufunzaje? Akaja akakuambia kuja nikuonyeshe?
Yani tulikuwa tunakaa kwa compound moja na wao. So alikuwa ananiita kwake, kwa nyumba yake, tunaenda tunakaa na yeye as my aunt, so I have to respect.
Yes.
So nilikuwa naenda kwake, tunakaa na yeye kwa nyumba. One day ndio aliniambia ati hakuangi satisfied na my uncle. So ndio nilishangaa nikashindwa ni nini ananiambia. So akaniambia anataka kunionyesha something tuwe tunasaidiana na yeye. So alinipeleka kwa nyumba yake, juu tulikuwa kwa nyumba yake, alinipeleka kwa bedroom yake. So akaanza yani kuguzaguza part zangu za mwili. So ndio alikuwa ananiambia ati the time ananiguzaguza, the time hata ananikiss, that why anakuwa satisfied. Yeah, hiyo ndio ilianza.
So hivyo ni kumaanisha bwanake hakuwa anamkiss na
Hivyo ndivyo tulikuwa tumesema, Jeremy. Na tukasema ya kwamba wanawake wengi hawaridhishwi na wanaume wao.
That's true.
Na ndiposa leo tuko na Susan hapa athibitishe hivyo tuliongea ni kweli.
Yeah.
Kwa sababu yeye ni mfano sasa ya kwamba yeye alikuwa kwa nyumba ambayo iko na mwanaume na mwanamke. That's a family.
That is true.
There is a marriage somewhere.
Yeah.
Lakini mwanaume hakuwa anamfikisha mwisho ama ana satisfy the lady.
That's true.
Sasa huyu mwanamke ndio alichukua hatua ya kufundisha mtoto tabia mbaya ili mtoto awe anamsaidia. Hivyo ndivyo tuliongea na ndivyo tuliwaelezea last week on Saturday. Tukawaambia ya kwamba wanawake wengi wameingia katika hii kazi Ingali wako kwenye ndoa, ingali ndoa zao zinaonekana nje kama ni tamu, ukiingia ndani kuna shida.
That's true.
Na ndiposa Mkikuyu akasema nyumba ni moshi. Sasa hiyo nyumba iko na shida, wewe huwezi jua, mtoto ndiye amekuja kujua, na tena amefundishwa tabia mbaya. Hapo mbeleni tulikuwa tumeambia watu, mchunge watoto wenu wa kike wakifunga shule. Wazazi, si vibaya kuwa strict. Kaa vizuri na watoto wako wa kike.
That's true.
Susan ametuambia ya kwamba yeye alilelewa na single mother, lakini kuna wakati ilifika wakaenda kukaa na anti yake, anti ambaye anampenda, anti ambaye ako na ndoa, anti ambaye ako na nyumba. Na sasa yeye innocently alijikuta ndiye mwalimu mkuu wa masturbation, ndiye mwalimu mkuu wa hii kazi. Kwa nini? Na ni mtoto. Ni kwa sababu ameelimishwa na mke wa mtu.
Yes.
Kwa hivyo hatujui venye tunakaa kwenye nyumba. Na sasa tunataka kuwaambia nyinyi wanaume ambao mnajua mko na shida, tafadhali, ya kile kidude cha kiume, tafadhali consult your doctor. Wanaume wako na shida, Jeremy, ya kukubali. Wako na ule uzito wa kukubali niko na weakness. Mara mingi wanasema wanawake ndio wako na shida. Lakini sana siku hizi tumekuja kugundua hata nyumba zingine hazibreak kwa sababu mwanamke hakuwa serious na marriage, lakini ile satisfaction haiko. Ndio maana anajitafutia nje, na kwa sababu hataki kuitwa kahaba, kwa sababu hataki kuitwa malaya, ndio maana anachukua mtoto wa neighbor, ndio maana anachukua mtoto wa Jeremy, ndio maana anachukua mtoto wa mchungaji pahali, ndio maana anachukua mtoto ambaye ako karibu aingie. Unajua, wakiwa kwa nyumba hawezi fikiria vibaya, ni mama ako na mtoto.
That is true.
Na mtoto. Kwa hivyo ile tabia atafundishwa pale, hataweza kukuambia. Na tena, si unasikia hata huyu alikuwa amekomeshwa. Don't try to tell anybody. Wanawekewa vikwazo.
Ni kweli.
Kwa hivyo mtoto anaona nikithubutu kusema huyu mama ataniua. Ananyamaza na ile shida. Kwa hivyo tunarudi kwenu wanaume. Wanawake wameiga ama wamechukua tabia juu juu kwa sababu hawaridhiki.
Ni kweli.
Wanaume tunawasihi, wacheni kuona kama sisi wanawake ndio tunakuwa na shida peke yetu. Ingali iko shida ya wanaume na kiume. Kwa hivyo kama mke wako amejaribu kukuelezea siku moja tu haridhiki, tafadhali jaribu uone daktari, mwambie shida yako na daktari atakusaidia. Sawa, na ninafikiri watakuwa sawasawa, nao wanawake wao hawatatoka nje, kisha hawatasoma tabia mbaya.
Ni kweli.
Na wafundishe watoto wetu tabia mbaya.
Na vile vile chakula, diet, kile mtu anakula, angalau ajaribu kubadilisha.
Ndio, hiyo tumewaelimisha mara mingi.
Ni kweli.
Tukaambia ya kwamba chakula ya mwanaume iangaliwe sana. Wacha kufurahia wakati unaletewa tu kamchele hapo juu ya meza. Mi nasema chakula kama mchele, hiyo chakula unaweza kuifanya iwe na nguvu, uiweke matoke, wekelea kitu kama inaitwa nini hii sweet potato, unaona, arrowroot, kitu kama hiyo. Wacha kuchemsha kamchele pale, tena unaweka cabbage, unapatia mzee. Naye mzee, kama unajua ni wewe unaleta vitu vya nyumba, uliza swali, mimi bora makabeji na mchele hii ya white kila siku? Uliza swali. Mama ambaye ako na akili atafunguka macho na ajue kenye unasema, na umwambie, unajua my wife, I really love you so much and I want to satisfy you. Hii chakula unanipatia haitakuridhisha.
Ni kweli.
Na huyo mwanamke atafurahi na ataelimika, hata atatafuta mwanamke mwingine amuulize, kwani chakula ya mwanaume ni gani? Na utaweza kuelimika.
Ni kweli.
Na tena tukuambie ya kwamba sio mwanaume anafaa sana sana kukuambia.
Kama uko na pesa, kama umeletewa pesa, upange kile kitakuliwa. Tafutia mzee chakula ambacho ni chakula kiko na afya.
Kabisa, mchungaji. Haya, tungetaka nirejee kwako Susan, nikuulize sasa, wakati sasa mlianza kufanya, mlikifanya kitendo hiki kwa muda mgani, na ama mlikuwa tu wawili ama kuna wakati ulifika mkaongeza mtu mwingine?
Ah, ah. Hatukuongeza mtu. By the time nilikuwa na yeye, hakukuwa na mtu mwingine, so alikuwa ni yeye peke yake. So nili ali, alikuwa na tulifanya for about 2 years, sijaambia mtu, still ni yeye ananiita. So sometimes alikuwa na pretend ni mgonjwa. Nikikataa, juu najua kenye ananiitia, mi nakataa kwenda kwake. So alikuwa ana pretend. Nikikaa kaa siku 3 kaa sijaenda kwake, anaambia my grandmother hasikii poa, niende nimwangalilie watoto, juu alikuwa na watoto, niende nimwangalilie watoto. So my grandmother anaanza kunigombanisha, kwa nini unaitwa na auntie yako, hutaki kwenda? So inanibidi, juu amenionya nisiseme, nisipo kosa kwenda nitaanza kuleta
vita
vita kwa familia na itatoka kwake, na sikuwa nataka hiyo. So ikaendelea for 2 years. Then the time ilifika nikaona it's too much, siwezi tena, 'cause na feel inside me kenye ananionyesha hiyo sio ndio nafaa kufanya. So nikaona yani saa niko, ilifika mahali nikawa kaa niko abnormal, 'cause unaona saa the time ali hiyo kitu, unajua ni kama mtu akianza kukunywa sigara, anaanza kidogo kidogo, so anakuwa addicted. That the way nilifika mahali nikawa addicted. So yeye namchukia, but nakuanga attracted to another ladies. Hata sikuwa natoka kwa nyumba, sikuwa nataka kwenda mahali kwa nataka kukaa peke yangu kwa nyumba, kwa naona nikienda na huko, niende nione msichana mzuri, nianze kumtamani, nitamuapproach aje? So ikanibidi nikae kwa nyumba. So ilifika mahali nikaona so siwezi endelea tena, ilinibidi nitoroke kwetu, ili nitoroke kwa huyu mama. Nikaenda kwetu. Kwetu reserve ni Nyeri. So nilitoka Nyeri nikaenda Murang'a, nikakaa huko ili niondokee huyu tuache. So nilitoka kwetu kaa hakuna mtu anajua the reason. Wakaanza kunitafuta. The time walinipata, wakaanza kuniuliza ni nini, siwezi sema.
Ni kweli.
'Cause ningekuwa nataka kuambia, ningewaambia the first time hiyo kitu ilianza. Now imeenda for 2 years, siwezi waambia.
That is true.
'Cause wataona mlikuwa mna cooperate. So hata nikiwaambia haitakuwa na maana, 'cause already niko addicted mimi. Nikiwaambia wataanza kugombana home. So ilinibidi ninyamaze. Nikasema nikuona nimeona tu nitoke Nyeri niende nikatafute green pastures mahali kwingine.
Na sasa wakati ulienda Murang'a, kuna wale wasichana pia wewe ulienda ukapata wanafanya hizo tabia na mkakuwa marafiki na mkaanza kuzifanya?
Hapana, 'cause nilienda sikuwa najua mtu. Nienda nikakaa kwa stage ya Murang'a town. Mama mmoja alikuwa wa church ya ACK, juu alikuwa na hizi vitambaa wanajifunga, Mothers Union. Alipita hapo kama mara tatu, akanipata kaa nimeketi tu hapo. Nilikuwa na nguo nimeweka kwa karatasi juu sikuwa nataka mtu ajue kaa natoka home. So akanipata hapo nimeketi, ndio akaniambia, "Nini unafanya hapa?" Nikamwambia mimi nimetoka kwetu na sijui kwenye naenda. Akanichukua akanipeleka kwake. Akaniambia, "Utakaa huku na watoto wangu, wewe unaniangalilia watoto," juu yeye alikuwa anafanya business za kwenda nje, alikuwa anauza manguo, so alikuwa anaenda all over the country kuuza manguo. So nikakaa na watoto wake huko na bwana yake. Yeah.
Na sasa wakati ulikaa kule na watoto wake, na haukuwa bado unakuwa attracted kwa wale wasichana wengine?
Nilikuwa attracted, but hata huko nilienda sikuwa natoka, nilikuwa tu nakaa huko. But the time huyo mama na yeye alikuwa anaenda, I think nikapitia tu kwa mambo ingine, juu husband wake na yeye akawa attracted to me, because bibi yake anaenda sana, because alikuwa anaenda kaa 3 days, anakuja one day, then the following day anaenda. So hakuwa anakaa huko. So akawa attracted na mimi, akaniambia ati atakuwa akiniprovidea everything. So because hiyo kitu ilikuwa ndani yangu, siwezi enda approach wasichana ili nikuwe satisfied. So hata yeye sikuwa, lakini tuko kwa nyumba moja na yeye, watoto sio wakubwa, ni watoto wadogo, tuko na yeye, bibi yake ameenda.
So
ikakubidi sasa ukuwe na mwanaume.
Nikuwe na mwanaume.
Hiyo ni kumaanisha, mchungaji, hata wale wanatutazama siku ya leo, labda wako na msichana wa kazi, wameajiri msichana wa kazi. Saa zingine wanajiuliza kwa nini wanaume wanachukua nini, wafanyikazi wao, vijakazi wao. Hii ndio tabia tunaona hapa, kuona bibi hapatikani kwa nyumba. Bibi anaenda hata, ama unakuta mama amechukua shamba boy kwa sababu mzee hapatikani. Ama hapo unaweza sema namna gani?
Tumeongea sana kuhusu hiyo maneno hapa, kwa sababu haja yetu hasa hapa Property ni kumake sure nyumba imeidhinika na ndoa imekaa vile inastahili. Sasa tumeongea na watu mara mingi. Kwanza nirudi pahali Susan amesema alikuwa addicted. Unaona, kuwa addicted ni kitu unajaribu ati kutoka kwake hauwezi.
That's true.
Ndio maana unaona sasa Susan anaona mtoto wa kike, anafikiria tu ile kitu alikuwa anafanya. Na tuliwaambia ya kwamba kuingia ni rahisi, kutoka inakuwa ngumu sana. I remember once Susan, kama hanijui na hatujawahi onana, aliniandikia message, alinipitia kupitia redio, alinijua kupitia redio, akaniambia, "Mum, listen and listen good. Nimejaribu kuacha hii kazi ya masturbation, I am unable. I need prayers." I had to start with this lady, kuomba na yeye kabisa ili aache ile hamu ya mwanamke kwa mwanamke. Nililia mbele ya Mungu nikijua Susan ni kama yule mtoto wangu, na vile ningelilia my daughter ndivyo ninafaa kulilia Susan, kwa sababu nikililia Susan wangu, Mungu atatengeneza njia apate mtu wa kumlilia. Kwa hivyo nikasimama na huyu mtoto, nikamwambia, "Ebu listen here, there is God who is well and able. Wakati utafika na utakuwa unatamani hiyo tena. Tutaendelea kufunga na kuomba." Na finally msichana Mungu akambadilisha, ndiposa ako hapa.
That's true.
Na tena niseme, hakuna jambo ngumu kama hata wewe umezoea, uko addicted. We told you last week, we are ready to pray for you. We are ready to stand with you. Hata wewe mwanamke ambaye umezoea hiyo tabia, we are ready to pray for you. Please, ongea na sisi, tutasimama na wewe na Mungu atakusaidia kubadilika. Kama Susan alibadilika, why not you?
That is true.
Tena nikuje kwa hii jambo lingine ya kwamba ni sasa mtu ametoka kwake, amemwachia nyumba. Tumeongea hiyo maneno mara mingi, tunasema kama kazi yako iko Mombasa, kaa na bibi yako Mombasa. Kama wewe ni mwanamke na kazi yako ni ya kwenda nje, alafu unaachia mjakazi mume wako, you are risking your marriage. And I'm telling you, and I'm 100% sure you will not go far before you start complaining ya kwamba mjakazi wako amekuibia bwana, ili hali si msichana alimuiba bwana, bwana ndio alikuwa na ile hamu and you're not available. Kwa hivyo he's working with the available vessel who is available now and you're not there. Don't complain. You exposed yourself. And that's why mwanamume anahisi ya kwamba hataweza kuendelea and you're not ready and you're not there. Kwa hivyo wanawake, angalia kazi ambayo unafanya if you are serious with your marriage.
Ni kweli.
We are not going to tell you to stop working, to stop your profession. No, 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 no. We'll tell you to be extra careful with what you are doing, because soon and very soon you will say, "I wish I knew," When it is too late.
Ni kweli. Yes.
Take care, because we love you and we love your marriage and we want your marriage to last.
Ni kweli, mchungaji, naona wakati wetu unatupa kisogo, na ningetaka pia Susan atueleze hivi. Sasa wakati ulipata huyu mwanaume, hamu ya kuwa unataka msichana mwingine, uliwezaje kuitoa ndani yako? Isipokuwa tu sasa mchungaji venye alikuombea, wewe step zenye ulichukua ili uweze kujiondoa kwenye hizi tabia, ulifanya vipi? Labda kuna mtu ako pale ako kwenye hizo shida, anashindwa atafanyaje?
It take time kukosa kufikiria about ladies, but ni, yani, ukiweka kitu kwa mind yako, sitafanya hii, you just focus that sitafanya.
Juu mimi sina kitu nilifanya. Juu the time niliongea na mchungaji, alikuwa ananipigia simu, namuuliza maswali. So the time nilianza kufikiria about ladies, sasa hiyo kitu inakujanga ka unaanza kuona unaweza satisfy yourself na kudo masturbation. So hiyo kitu inanikujia, but mchungaji aliniambia the time unasikia hiyo kitu inakuja, just take a walk, ama ka uko idle hivyo umekaa, amka, anza kufanya anything, hiyo kitu itaenda, ita take time, kaa inaenda. And that's what I did.
Okay.
Yeah.
Na umeniambia hiyo tabia uliingia ukiwa high school, ukiwa form 2.
Nikiwa form 2.
Kuna wale wasichana wa shule mlikuwa mnafanya, unajua wengine wanafanya tabia kama hizo, ama sasa hivi kuna wasichana unajua fulani na fulani wanafanya hizi tabia na umeweza kuwabadilisha?
Kuna wao, 'cause now nasoma, I'm a student, na I think hiyo kitu ina attracting, yani yenye nilikuwa nayo ina attract other ladies. Still kuna mtu ana noticingi nilikuwa, wenye wako kwa hiyo tabia wana noticingi nilikuwa like them.
Okay.
'Cause kuna msichana mwingine hapo, hata tulikuwa tumekosana. 'Cause alikuwa ananiambia, "We ni wa group yetu, na kwa nini unani avoid?"
Mkikutana kwa barabara?
Tukiwa class. Ananiambianga, "We ni wa group, kwa nini unani avoid?" Na kamwambia, "Mi nilitoka huko na siwezi taka kurudi."
Na sasa tuseme Waswahili walisema wanajuana kwa viremba. Sasa nyinyi mlikuwa mnajuanaje? Ukipita tu kwa street unaweza tambua yule mtu ni wa group yetu. Mnajuanaje? Ama mlikuwa mnajuanaje kwa sababu sasa hauko kwenye zile tabia?
Saa tukipitana kwa barabara, kaa mimi, saa tukipitana kwa barabara singejua we unajua. Lakini tukikaa na wewe, hivyo tumekaa na wewe hapa, naweza notice.
Ama wewe ni wa hizo tabia.
Yeah. Naweza kuambia mtu wa hiyo tabia.
Na sasa mlikuwa mnachukia wanaume kabisa, hata sasa hutaki mambo ya mwanaume?
Yeah. Kabisa. Hata sikuwa, yani, unaona mwanaume anapita, unaona kaa ni kawaida, yani, si hata sio kama mtu amepita. But ukiona kuna vile unaweza ona msichana amepita, lakini sio wote. Ni vile tu kama men wanakuanga attracted with some ladies wenye wanapita.
Yeah.
Lakini huwakuangi attracted na wote wenye wanapita kwa barabara.
Na hapo hapo ndio ningetaka nijue, mlikuwa mnaattractiwa na nini? Kwa sababu sisi kama vijana ama wazee, labda mzee anaangalia sura, anaona sura, huu ni mweupe, huu ni mnono, huu ni figure 8, huu ni 1 GB. Nyinyi kama ladies wenye wako kwa hizo, walikuwa kwa hizo tabia za masturbation na lesbianism, mna nini kinawavuta kwa mwingine? Mnaangalia nini?
Ka kwangu mimi nilikuwa na attractiwa na uso.
Mtu mrembo.
Mimi nilikuwa na attractiwa na uso.
Ukiona tu mtu mrembo tu unaona huyu ni mtu wangu. Hai, mchungaji hapo.
Na kuna zile signs. Unasikia nakwambia, mkiangaliana hivi, tutajuana. Last time tuliwaambia, wanajuana kwa viremba.
That's true.
Unaona, kuna style ya nywele unaweza nyoa, nijue wewe ni mtu wa aina gani.
Ni kweli.
Hao wasichana, ili wawe attracted to each other, wakiangaliana vile tumeangaliana, kuna zile signs za macho za kukuonyesha upendo. Usa unaona mtu ambaye anakupenda, vile analeta macho ya upendo.
Yes.
Umeanza kuiona, msichana kwa msichana, that's communication. Tena lips. Unaona, mkikaa na yeye na ni msichana na wewe ni msichana, anaanza kuramba. Mara mingi ni kitu anatamani and she's communicating. Unaona, kuna ile sign ya mapua. Hana makamasi na anashinda akifanya.
Tutaonana lini?
Aha. Unaona, hiyo sign ya uso kwa uso. Ndio maana nakwambia tukiangaliana hivi, nitakujua wewe ni mtu wangu. Unaona?
Yes.
Na hiyo ni shida. Kwa sababu msichana kama anakuona, hata kama alikuwa ameisahau, hata Susan saizi ukianza kubehave hivyo, atakumbuka mara moja. Na ndiposa nilimwambia, ukisikia ile kitu imeingia, jipe shughuli mara moja.
Ni kweli.
Ujipe shughuli ya kwamba hiyo kitu itoke haraka iwezekanavyo. Na last time tuliwaambia, unaweza kuwa unasoma kitabu. Uchukue novel za Christian ama magazine za Christian ama Bible. Ujiweke tayari ya kwamba ukifikiria tu unakimbia kwa zile novel.
That's true.
Kama sio hivyo, kama ulikuwa idle, jaribu ufanye kitu. Na sana sana uimbaji unaleta kurefresh your mind.
That's true.
Zinatoka kule. Kuna watu ukisikia hata akiwa kitchen anaosha vyombo, lakini anaimba. Ako bathroom anaoga, lakini anaimba. Hizo nyimbo ambazo anaimba, sana sana zikiwa za sifa, Zinatoa ile mind haraka sana na anaanza kumeditate now upon the Lord. That's the only way. Na ndiposa tukaambia wazazi, hata nyinyi mnaweza kusaidia watoto wetu. Ukiona kama kwamba amekuja na amekwambia, "Mom, I have this problem, I want your assistance," hata kumpeleka pahali, eh? Akae vile Susan anasema, mimi nilikuwa nataka pahali peke yangu, sikuwa nataka kuona watu wala nini, nataka kujifungia tu kwa nyumba, niwe busy na mambo yangu. Hiyo ni kitu inasaidia sana. Weka mtoto wako vizuri.
Ni kweli.
Na tena niwaambie wazazi, hapa tuko hapa kuidhinisha ndoa yenu. Sitaki wewe mama uanze kupigwa na bwana ati kwa sababu umefusa tabia mbaya wasichana. Na unajua sisi wamama ndio tunarudiwa na wazee. Nakwambia huyu msichana wako ni wewe umemleta hapa, sasa hii mimba ni wewe unajua kwenye ilitoka. Tafadhali wamama, chukueni jukumu zenu, ongeeni na watoto wenu wa kike. Mtoto akitoka shule, tuseme umempeleka form 1, asome form 1, akuje akwambie, "Mum, I tell you the truth, I want to go back to that school." Wacha kumchapa anakataa shule. Tafadhali look for another way to communicate with your child. Inaweza kuwa kuna tabia baya ameona kule na hataki kurudi, na akirudi ataizoea na kumtoa pale itakuwa ngumu. Kaa chini na mtoto, wacha kumzaba makofi ati anakataa shule, wacha kumtukana, wacha kumuingilia kwa sababu amekwambia harudi hiyo shule. Muulize, "Mom, tell me the truth, why are you not going back to school?" With love and care. Huyo mtoto wako atakuwa open na atakwambia wazi, "Mum, ile mambo ninaona hiyo shule sitaweza kutoboa, nitafutie shule ingine." Na ukisikia mzazi, mtoto amekwambia, "Mum, tafadhali, si masomo ninakataa, nitafutie shule ingine," ujue kuna kitu.
Ni kweli.
Kwa hivyo tunakuhimiza wewe mama, hii ni kazi ya wamama. Tulisema last time, kuna kazi za wazee na kazi za wamama. Kuangalia watoto wa kike si kazi ya mwanaume.
Ni kweli.
Hapana, watoto wa kike wakae chini na mama zao, na tena wawe open to one another. Na ukisikia mtoto analia, anakwambia, "Mom, I'm not ready to go back to that school," please think twice before you jump. Talk in a very friendly manner. Create good relationship with your child. Let her be open. Let her open up. Eh? Muongee wazi uweze kusaidia yule mtoto badala ya kumrukia na kumkemea.
Kabisa. Kwanza tutapata kikombe cha maji, alafu tukirejea tutauliza maswali mawili, alafu tumalize pia nikiangalia arafa zenye mashabiki wetu wametutumia. Kwa hivyo muda tu mfupi tutarejea. Kwa hivyo mtazamaji wa Property TV, natumaini unazidi kupata maneno haya kutoka kwa mwinjilisti Mercy Waciama na pia Susan Wambui ambaye amekuwa katika hiyo kazi ya masturbation na pia lesbianism, lakini Mungu amembadilisha, amekuwa kiumbe kipya, na ndiposa tuko naye hapa ili angalau aweze kuelezea wasichana wetu na pia watoto wetu ambao wamejiingiza kwenye tabia hizi hatari yake. Kwa hivyo usibanduke, tukirejea tutakuwa tukiangazia mambo kadha wa kadha na pia maswali mengine yenye utakuwa umeuliza.